Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Hebu ongeza makofi yako mengi na vigelegele mbele za Bwana. Asante, unaweza kukaa sasa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa jina ninaitwa mtumishi wa Mungu Bishop Nyisake Chaula kutoka Mbeya, Mkinga niliyokoka na safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Ninapenda kwanza kwa heshima mshukuru mtumishi wa Mungu Bishop Kapenda, watumishi wa Mungu Bishop Rweikiza, Mchungaji Salome, lakini pia mwanangu Boaz. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini tuwashukuru pia watumishi wa Mungu walioko Atlanta ambao ni sababu ya wao sisi kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ni kushukuru wewe ambaye umekuja mahali hapa. Mungu akubariki sana. Na zaidi ya yote nakapenda katoto haka, naomba nikataje kawapungie mikono tu. Katoto kangu kanaitwa Ana Sima. Mungu awabariki sana. Naomba tuende kwenye neno la Mungu. Luka Mtakatifu mlango ule wa 10 mstari wa 38 mpaka ule wa 42. Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari ule wa 38 mpaka 42. Maneno ya Mungu yanasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Narudia hapo, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariam amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kusimama na kipengele cha mwanamke katika familia, katika jamii, katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipengele ambacho tutakwenda nacho kwa muda wa nusu saa, alafu tunakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepewa kipengele cha mwanamke katika jamii, mwanamke katika taifa, mwanamke katika kanisa, mwanamke katika familia. Ninaposema mwanamke, sizungumzi mama aliye kwenye ndoa. Ninaposema mwanamke, ninazungumza tangu binti wa siku moja tangu anazaliwa. Haleluya. Ninapozungumza mwanamke, ninazungumza binti aliyezaliwa mwenye siku moja na yule kikongwe mwenye miaka 100 na kitu, huyo anaitwa mwanamke. Na ninajua mahali hapa ni mahali sahihi ambapo ninakwenda kusema na wewe, kwa sababu uko mwanamke, na hata kama ni mtoto wa kiume, ndani yako kuna nguvu ya umama iko ndani yako, kwa sababu wewe pia ni zao la mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuzungumza, Yesu anamwambia Mariam ya kwamba huyu Martha analalamika ya kwamba Yesu ndugu yangu hajaweza kukaa nami, hajaweza kunisaidia. Walikuwa wameenda Yesu kuwatembelea, lakini alipokuwa anajaribu kuhangaika, kushughulika, apike, aweke, aandae chakula cha mgeni, anakuta mwenzake yuko bize miguuni pa Yesu, yuko bize miguuni pa Yesu. Akaingia Ya shetani katika familia. Ndani ya mwanamke huyu ambaye Mungu alimuita, ambaye Mungu aliweka kusudi jema ndani yake, shetani ameingiza kitumbua mchanga, ameharibu kusudi la Mungu lililoko ndani ya mwanamke. Badala ya kukaa na kufanya vitu vya kiungu alivyofanya kuwa mwanamke, shetani amemtoa kwenye nafasi, amempeleka mahali pengine ambapo hawezi kumsikia Mungu tena. Hatimaye watu wengine wanaingia kusema mwanamke ni chombo dhaifu. Mimi nakwambia mimi sio dhaifu, wala mwanamke sio dhaifu. Hakuna mwanamke aliye dhaifu ambaye anaweza kufanya kitu cha kiungu mahali popote. Hakuna mwanamke dhaifu, nakwambia katika jina la Yesu aliye hai. Kuna minyororo mwanamke amefungiwa, ufahamu wa mwanamke umefungiwa minyororo kwa sababu ya ile kusikia kila siku, mwanamke ni chombo dhaifu, mwanamke ni chombo dhaifu, wewe ni wa kupika tu na kupakua, wewe ni wa kufua suti na baba. Akili ya mwanamke imefungiwa minyororo. Ukimwambia unaweza kutoka hapo, anakwambia siwezi kutoka, mimi ni mwanamke wa kupika jikoni. Lisikie neno la Bwana. Mungu wa majeshi anasema liko fungu lililo jema la kukaa magotini kwa Bwana ambalo halitaondolewa kwenye maisha yako, ambalo halitaondolewa kwenye utumishi wako. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wangu wa 33 kwenye madhabahu. Mungu aliniita toka nikiwa binti kwenye madhabahu. Nimekutana na watumishi ambao kama si Mungu kuwa nami ningeweza kusarenda kwenye utumishi. Unapoitwa mwanamke umevaa sketi, unapoambiwa karibu madhabahuni, hutakiwi kugusa madhabahu, eti wewe ni chombo dhaifu. Wanakwambia kaa kule, utakapohubiri hahubiri hapa, unahubiria hapa chini, maana huwezi kupanda hapa. Wakati mbingu zimesema na mimi kuwa ni chombo cha Bwana, wakati mbingu zimeongea na mimi kuwa mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Nisikie neno la Bwana mwanamke. Mwanamke uko mahali hapa, binti uko mahali hapa. Haleluya! Yesu anawaambia Martha, Martha, sikia. Mariamu sio kwamba ni mvivu eti. Mariamu sio kwamba hajui kukaangiza eti. Mariamu sio kwamba hajui umuhimu wa kula chakula. Ila liko fungu amelichagua. Liko fungu amelichagua. Natamani kuwaona wanawake waliochagua fungu la Bwana, wanaokaa magotini kwa Bwana. Ukiwa magotini kwa Bwana, haijalishi wanakuambiaje kwenye maisha yako, fungu jema litakuambia mahali unatakiwa kupita. Fungu jema litakufanya uwe kwa viwango vya Mungu anavyotaka. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo naitwa Bishop, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Katikati ya wanaume wenye suti zao haikuwa rahisi. Katikati ya wanaume wenye akili zao haikuwa rahisi. Lakini ninalo neno la Mungu kwenye moyo wangu lililovunja minyororo ya kukandamiza chini, ya kuweka chini, na nikanyanyuka kwa lile neno kusema nitafanya kama Bwana atakavyo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni wanawake wangapi leo waombaji wameondolewa uombaji wakapewa umbea? Ni wanawake wangapi leo wainjilisti wa Huyo baba anayeita siku hizi mimi simjui, namjua mume wangu, na mimi niliyezaa huyo mtoto, na mbingu zilizozaa huyo mtoto. Haijalishi ameharibika kwa kiwango gani, haijalishi mwanangu ameharibika kwa viwango gani, katu kamwe sitampelekea siku hizi mtoto. Eti mtoto huyu ni wa siku hizi, huyo siku hizi ashindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanangu sio wa siku hizi, mwanangu ni wa kwangu mimi. Alikaa tumboni kwangu miezi 9, nikasimama naye mpaka kieleweke kwa jina la Yesu aliye hai. Minyororo imetutoa kwenye viwango vya maombi. Minyororo imetutoa kwenye viwango vya kumtafuta Mungu. Minyororo imetutoa kwenye viwango vya kukaa magotini kwa Mungu. Minyororo imefanya tusiwe na muda wa kukaa magotini kwa Mungu. Leo hii unakuta mwanamke mtumishi na mwanamke mtumishi, kazi yao ni kutafunana, wanakulana wao kwa wao. Ni minyororo imekaa, walioambiwa na mababu zao. Kama wewe ni mwanamke tu, sikiliza nikwambie, aliyekufanya mwanaume ndiye aliyekufanya mwanamke, na wewe mwanaume pia nini, usingeliacha kusogea. Haleluya! Ninakutia moyo binti yangu uliyoko mahali hapa. Wewe ni wa viwango vingine. Wewe ni wa viwango vingine. Wewe ni wa viwango vingine. Haijalishi wamekutengeneza, wewe ni wa viwango vingine. Cha muhimu ni kuvunja minyororo iliyoko kichwani. Ukivunja minyororo mwenyewe, hata wakikudharau utachukulia poa, hata wakikukataa utachukulia poa, hata wakiona haufai utachukulia poa. Haleluya! Ni wanawake wangapi unaowajua ambao walikuwa na huduma kabla hawajaolewa, leo wameolewa, wakakutana na wanaume wakawakalisha chini, minyororo ikafungwa vichwani, utumishi wao umekufa. Alipokuwa binti utumishi ulisimama, alipoolewa utumishi umelala. Nasema na mwanamke, minyororo ikatike kwa jina la Yesu aliye hai. Inuka, ile huduma ya Mungu ifanye kazi ndani yako. Eti tangu nilipoolewa, tangu nilipozaa, siwezi tena kumtumikia Mungu. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Ni mwalimu gani aliyekusimulia elimu hiyo? Sikiliza nikwambie, tunatewa mate. Unaweza ukasimama katikati ya wachungaji 10, wanaume mwanamke peke yako, wanapokutazama wanaona haifai, wewe hufai. Hainisumbui, hainisumbui. Ninachotaka ni kulifikisha kusudi la Bwana. Na unaposimama kwenye madhabahu, hawa waliovaa suruali watafika wenyewe, watakwambia tunamheshimu Mungu aliyekaa ndani yako, lakini wewe tuvunje minyororo ya giza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mwanamke? Mimi mume wangu tangu nina mimba siwezi kuhubiri. Sikiliza nikwambie, tumbo hili limebeba vichwa vitano, tumbo hili limebeba mapacha, tumbo hili limebeba wanaume watatu na wanawake wawili. Nimepiga injili mpaka na miezi 6 ya mimba, mpaka na miezi 7 ya mimba. Wanangu wamezaliwa madhabahuni na wanaendelea na utumishi wa Bwana. Hakuna kinachonisumbua, hakuna kinachonibabaisha. Swala ni minyororo kukatika kwenye fahamu zako. Nani mwenye uwezo kama mwanamke? Miezi 9 na shambani unaenda kama kawaida. Miezi 9 na kazi unafanya kama sheria. Una kiumbe kingine na wewe unatembea na injili mbili dabo. Unatembea kama umebeba mapacha, una watu jumla na wewe watu watatu, halafu unafanya kazi za pamoja kwa wakati mmoja. Inawezekana.
Iliyoko ndani yako. Usisubiri kutiwa moyo, jitie moyo mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Jitie moyo mwenyewe ya kwamba ninaweza, ya kwamba ninaweza. Kaa magotini kwa Bwana, kaa magotini kwa Bwana. Hebu toa ile minyororo ya adui iliyokamata ufahamu wako. Wewe ni mtu mkubwa Tanzania, wewe ni mtu mkubwa Afrika, wewe ni mtu mkubwa mabara mengine, wewe ni wa viwango vingine. Haleluya. Hataondolewa. Yako mafungu mengine yataondolewa, lakini fungu la magotini kwa Bwana haliondolewi. Fungu la magotini kwa Bwana haliondolewi. Fungu la uombaji haliondolewi. Fungu la kumtumikia Mungu haliondolewi. Mafungu ya urembo yanaondolewa. Yaani ulipokuwa unajiremba, ulipokuwa binti na leo ni sawa. Ulipokuwa unajipaka poda na miaka 15 na leo uko sawa. Hilo fungu linaondolewa. Hilo fungu linaondolewa. Lakini lile fungu ambalo hata ukiwa na miaka 100 haliondolewi, unaendelea kusimama kupiga injili, nalo ni fungu lisiloondolewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.